Sister Du gani ambaye unamzungumzia wewe?
Si Mlito. Yaani kawatoa mkoani alafu wanauza. Ni mwendo wa hapa tu.
We kijana, hebu niambie, unamzungumzia Mlito yupi?
Ninayemzungumzia huyu anamjua.
Kaka. Eh, kaka. Sasa hivi? Sawa.
Mambo Ibrahim. Memba, uko poa?
Yeah, iko sawa.
Ibra. Memba, yuko sawa kweli?
Yeah, iko sawa.
Ibrahim. Ibra.
Oh, Jackie, mambo?
Poa. Naona uko mbali sana.
Ah, ni sahihi.
Okay. Bye.
Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Definition of love. Anayejua maana ya mapenzi anambie. Mimi ananichanganya. Unayempenda kupendi usimpenda. Kafa kaozeana. Hayana leseni la yatakuendesha. Kiwa masikini yatakutesa.
Sasa hizi.
Utapendwa sababu ya pesa ukiwa na mali.
Ninyi, mbona mmechukua muda mrefu kufika hapa?
Dada alikuwa hayupo, kwa hiyo nilikuwa namsubiria.
Ulikuwa wapi?
Kaka, upo sawa?
Sikiliza, mimi sipendi watu waongo na wasiri. Mmenikwaza sana. Aya, tuondokeni. Twendeni. Mnazubani nini?
Alipokosa definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Definition of love. Anayejua
Mtathibitisha kuwa ni kweli nilichosikia au mtaendelea kukaa kimya?
Bana, usiwachoshe. Kamlete huyo mtu aliyekupa hayo maneno, aje hapa athibitishe mwenyewe.
Aisha,
Abe kaka.
nataka uniambie ukweli bila kuogopa. Masikio yangu bado yanatetemeka kwa nilichokisikia. Endapo utanidanganya, tambua, nitatambua tu ukweli.
Ni kweli kaka ulilolisikia.
Oh, no. No.
Lakini Mlito hakufanikisha lengo lake. Lakini Mlito hakufanikisha lengo lake. Blandina alimpiga mteja wake. Na kuhusu mimi nilimdanganya, hivyo hakunifanya chochote. Mwisho tukawa tu marafiki.
Acha uongo. Kuhusu Blandina ni kweli, ila huyu anadanganya.
Ni kweli Mlito, hata jana nilivyoenda nyumbani kwake hakunifanya kitu chochote, zaidi tulipiga story na mwisho akaniruhusu niondoke.
Ah, sasa inawezekana vipi?
Mlito. Mlito. Inawezekanaje ukawafanyia ukatili wa namna hii wadogo zangu? Hivi unajua thamani ya hawa? Eh?
Ulivyoacha hapa na ukazima simu yako ulikuwa unategemea kitu gani?
Hata kama Mlito, wewe ni mwanamke nayekupenda sana, ungewapambania kwa hali na mali.
Bwana we, nilifanya hivyo lakini walitaka kuniua hawa.
Kukuua?
Blandina aliniwekea sumu ya panya kwenye chakula. Lengo lake aniue. Yaani hivi ninavyokuambia ningekuwa marehemu.
Blandina?
Alafu unaniambia eti mimi ni katili. Hivi unajua ukatili wa dogo zako wewe? Eh? Unajua ukatili wa dogo zako? Hakuna mtu katili hapa duniani kama yule ambaye anaweza kuondoa uhai wa mwenzake. Mimi ndo maana moyo wangu nampenda tu Moses tajiri. Lakini maskini maskini ni watu wakatili sana.
Wewe bwana, sisi sio maskini. Alafu kuhusu huyo Moses.
Blandina, tuondoke.
Definition, definition, definition. Definition of love.
Mtakuja kuniua muda sio wa kwangu kabisa. Hivi ninyi niwafanye nini?
Kwa nini sasa? Yaani baada ya yote aliyotufanyia unataka utugeuzie sisi hiyo kesi?
Nimewatuma mkamchunguze kama ni wife material. Imekuwaje umetaka kumuua?
Mimi nataka kumuua kwa sababu alianza kutunyanyasa.
Pumbavu.
Kaka! Kaka, pole pole jamani, tumechoka.
Alipokosa pajui, alilokosa ni jui, kabaki kama mkiwa analia peke yake. Usilie,
Umekiri wewe ni muuaji. Wewe.
yatakuisha.
Shame on you Blandina. Umenikwaza sana.
Umemwona dada? Yeye ananiita mimi muuaji kwa sababu yule mwanamke wake ambaye hata hampendi.
Hivi unajua sijui ulichukua roho ya nani kabisa. Unaweza ukajiona uko sawa lakini unazingua sana.
Yaani hadi wewe kwao unakuwa upande wao, si ndio? Eh? Yaani hapa ndo nathibitisha mimi sipendi kabisa.
Habari.
Salama.
Nilikuwa nakuja kwenu. Ingekuwa vizuri zaidi tungeongozana. Au kuna mahali mnaelekea?
Ndiyo kuna sehemu tunaelekea. Lakini tangulia, tutakuta tu nyumbani.
Sawa.
Kwa heri Tashi.
Alipokosa pajui, alilokosa ni jui, kabaki kama mkiwa analia peke yake.
Habari yako? Nimeitikia wito, niambie.
Sina haja ya salamu yako. Hivi wewe ni mzima kweli? Eh? Yaani wewe Tashi, wewe ni mzima?
Hebu zama kwenye point. Unataka kuniambia nini?
Ina maana zile pesa wewe ulikuwa unagawa tu bure. Eh? Yaani ulikuwa unatoa tu zile pesa bure kabisa.
Mlito, hicho nachokusudia upo sahihi kabisa. Najua amekwambia. Na ndio maana unanitizama kisha unimalizi. Yes. Nimefanya hivyo kwa sababu jicho langu limeona kwake yeye kama wife material. Na ndio maana sikuwa na sababu ya kuharakisha hilo jambo.
Kwa hiyo umempenda. Yaani umempenda yule msichana.
Ndiyo nampenda. Naomba tuzungumze hapa. Kiasi gani unahitaji nikupatie kisha mimi niishi naye milele?
Acha utoto wewe kijana. Hasa kwa taarifa yako, sidhani hata kama huyo msichana utamuona tena.
Kwa nini?
Kwa sababu amesafiri. Kaondoka, hayupo.
Unataka kusema pale nilipokutana naye ndiye anaondoka?
Kwani mmeonana?
Naomba nisaidie mawasiliano yake.
Mawasiliano yake sina. Mchanganya.
Mlito.
Wanasema sikose kuoa, sikose kuolewa, sikurupukie ndoa. Ona wakumfuta chozi ndo anayemliza, anatonesha kidonda wa kumpuli.
Mlito.
Kwani unashindwa kutulia kwenye banda lako?
Hasira za nini sasa mama yangu?
Yaani wewe naona kila kukicha unazidi kunizoea. Sasa nakwambia hivi, unachokitafuta utakipata.
Mimi na wewe hatuwezi kumalizana namna ile. Show moja 300,000 kweli? Eh? Hata kama wewe ni VIP kiasi gani, lakini huo ni wizi.
Kwa ulikuwa unataka nikupe mara 30 ndio ujue kwamba hela yako imeenda kihalali?
Pointi yangu mimi haiko huko. Ninachojua mimi nakupenda. Nahitaji kuwa na mahusiano na wewe. Nataka tujenge familia mama yangu.
Baba, sikutaki, sikupendi. Hiyo familia katafute wa kufanya naye.
Wanasema sikose,
Karibuni.
sikose.
Unanikumbuka?
Ndio.
Habari yako kaka?
Safi.
Unaweza kutuelekeza wapi anaishi Mlito? Au unamfahamu msichana anaitwa Mlito?
Alipokosa pajui, alilokosa ni jui, kabaki kama mkiwa analia peke yake.
Hivi dada, kwa bado hutaki kuniongelesha, si ndio? Au kwa sababu hatushei baba ndio maana unanifanyia yote haya? Yaani unaungana na wabaya wangu ili kunisakazia ubaya. Hivi mama angekuwepo ungenifanyia haya yote lakini? Nakuchukia sana Aisha. Yaani umeona pale yule mwanaume ukaanza kujichekesha. Eh? Unajichekesha. Ndio tabia gani hiyo? Unamfundisha nini mdogo wako?
Blandina, hivi una shida gani? Mimi siko sawa. Alafu kukaa kwangu kimya haimaanishi kwamba nakudharau. Nipe muda, nitazungumza na wewe.
Unaona eh? Yaani baada tu ya kumtaja huyo mwanaume wako, umeanza kufungua mdomo wako. Ina maana ana thamani kuliko mimi, si ndio? Isitoshe unavyoendelea kunikasirikia, lengo lako ni nini? Eh? Ili mradi Ibrahimu aone aendelee kunichukia ili nisimpate, si ndio?
Blandina, Ibrahim haiko hivyo na wala hawezi kukuchukia. Kila kitu kitakuwa sawa, ni kwa vile tu unahitaji kitu kiwe sawa kwa muda ambao wewe unauhitaji. Mambo hayaendi hivyo.
Vipi hata sijawakaribisha mmeshaingia ndani? Nyie ni wezi?
Tumekuja hapa kwa wema tu. Tunaomba tukae tuzungumze.
Wanasema sikose kuoa, sikose kuolewa, sikurupukie ndoa. Ona wakumfuta chozi ndo anayemliza, anatonesha kidonda wa
Utaanza kuongea wewe au niongee mimi?
Ongea tu wewe, nikiongea mimi nitaharibu.
My dear, mimi hapa naitwa Violet. Na huyu mwenzangu anaitwa Spola. Tuko hapa kwa lengo moja tu. Tumekuja kukupa onyo.
Yaani mmetoka mlikotoka mmekuja nyumbani kwangu kunipa onyo. Ehe. Onyo gani na linahusu nini?
Okay? Vizuri sana. Wewe
Unatembea na mwanaume wa Spola. Na tumefanya upelelezi wetu tukagundua kwamba unaishi hapa. Na wewe ndio ulikuwa unaishi na mawifi zake wawili.
Subiri kwanza, subiri. Yaani unamaanisha nini?
Anachomaanisha kaa mbali na mume wangu Ibrahimu. Usichoelewa yeye hapo kitu gani?
Ibrahim lenyewe halijui kutofautisha mafuta yapi ya kupaka, yapi ya kupikia. And how wewe ni mwanamke wake. Labda ungeniambia kwamba wewe ni mwanamke mwenzangu kwa Moses ningekuelewa. Lakini Ibrahim, be serious girl.
Wewe, hebu ngoja kwanza. Moses ameingiaje hapa? Na umemjuaje?
Moses ni mwanaume wangu mimi. Hivyo basi yani nina uhuru wa kumwongelea popote na vyovyote vile nitakavyotaka. Unasemaje?
Haiwezekani. Moses wewe sio vitu vyake kabisa.
Ina maana tumechanganya mafaili. Huyu sio mwenyewe, si ndio? Samahani, nilijua natembea na bwana wangu.
Dada, naomba uniambie vizuri. Ni Moses yupi unayemzungumzia?
Hebu acheni kuniuliza maswali kipumbavu hapa. Tokeni nyumbani kwangu. Ondokeni nyumbani kwangu.
Naenda kufanya upelelezi wangu. Nikigundua unatoka na mtu wangu Moses. Wewe dada wewe.
Hebu angalie kule. Watu wenyewe imekuja hapa hima hima, mnanuka kijasho kwanza nyumbani kwangu mmeshaniharibia. Pumbavu nyie. Yaani ukitembea na Moses wangu utanifanya nini? Ndo kontawa. Na Moses yuko hapa kwa taarifa yako.
Mapenzi ni asali, mapenzi ni sukari, mapenzi ni matamu usisikie. Ukipenda haujali, chochote unakubali, ili mradi baby afurahie. Jama kupendwa raha, kupendwa raha.
Pole. Najua unaumia sana kwa kumpoteza mwanamke uliyempenda.
Mapenzi ni asali, mapenzi ni sukari, mapenzi ni matamu usisikie. Ukipenda haujali.
Hata hivyo, wanawake tuko wengi sana duniani.
Sitaki mazoea na wewe. Na haustahili hata kunikaribia. Kamwite dadako.
Abe kaka. Unajisikiaje?
Kichwa kinaniuma sana. Unaweza kunitengenezea yale matibabu yako ya asili?
Tangawizi kuwekea kwenye paji lako la uso.
Eh.
Sawa.
Mimi sina bahati kabisa ya wanawake. Na labda sikuandikiwa ndoa. Kuanzia sasa hivi nitaacha kabisa kutafuta wanawake. Nitabaki hivi hivi nilivyo.
Usiseme hivyo kaka. Wewe ni mwanaume bora sana. Na unastahili kupata mwanamke bora pia. Kuanzia leo naomba uniachie jukumu la kukutafutia mwanamke bora ambaye anakustahili, na mimi nitakutafutia mwanamke ambaye unaendana naye kwa kila kitu, afu piskali.
Sawa. Mimi nakuachia jukumu hilo. Kwa hiyo nitakaa pembeni sasa hivi.
Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Definition of love. Anayejua maana ya mapenzi anambie, mimi ananichanganya. Unayempenda kupendi, usimpenda kafa kaozeana. Hayana leseni la yatakuendesha, ukiwa masikini yatakutesa. Utapendwa sababu ya pesa ukiwa na mali na unaweza kusibeba maji kwa tenga,